Ruhusu ladies first.
I said ladies. Who was born first?
Yeah. Ladies first.
Aliyezaliwa wa kwanza ni nani?
Hmm?
Aliyezaliwa wa kwanza nani?
Sasa huko tunaenda kwenye personal information.
Start it.
But yeah, my name is Pasly.
Start it.
Pasly all the way from yeah, and I'm an upcoming artist. Mi ni mwanamuziki chipukizi. Mimi nimezaliwa Kigoma, Tanzania, kwenye camp ya Nyarugusu na kwa sasa nipo USA. Yeah, I think that's enough. Anaweza akajibu naye pia.
You done?
I'm done.
Okay. Hello guys, my name is Beloved. Nimezaliwa Congo, Baraka. I think some people knows. Nimekomalia Tanzania. So mimi mchezaji movie chipukizi chipukizi.
Hapiki, haoshi vyombo, hafanyi kitu chochote. Kinacho tu ovyo ovyo.
Na usiamini ni maneno yako yo. Mdogo wangu niambie, shida nini?
Saba, shut up.
Don't act like you don't know.
What do you mean I don't know? What are you saying?
Okay?
What are you saying?
Don't act like you lose your mind. Okay? Na ndio ulikuwa wa kwanza, wewe ndio chanzo cha ndoa yangu kuvunjika, okay?
First of all, usinifokee. Usinifokee.
So right now niko USA. So that's all. Thank you.
You an actress? Ah. Ha, no ya unaanza.
Okay, so ulisema kumalizaga masomo, ukaanza na mambo mengine mengine, mambo yapi?
Huh? No, like I said, start working and doing music. And so now that's what I'm doing here.
Working, working and music. Hivyo vitu viwili.
And taking care, of course.
Okay, so mama kusemaga why umeacha shule hivi na vile, ni wazazi wanapenda sisi wanao tusome tufike.
Of course. Of course, atazingua na kuongea sana, but you know what I'm saying, mwishowe akashuka, you know what I'm saying, kwa sababu expectation yake kuwa hiyo.
Yeah.
But na mimi nilikuwa nataka kitu tofauti, so ilibidi akubaliane, but it wasn't easy. You know what I'm saying, kwa sababu unajua kila mzazi, especially sisi ambao tumetoka Afrika, wana expectation ya kuona kila mzazi kuona mtoto wake anafika mbali sana sana zaidi kimasomo, ila na kimaisha pia.
Anafika mbali. Yeah.
So hata nisipoenda shule na nikifanikiwa kimaisha bado it's still good, you know what I'm saying?
Okay, so what is your big plan? Okay. What is your big plan at like your family, whole your family? Bakiona like banasema, oh, Pascal, he's finally made it.
Damn, the fuck? Who the fuck is Pascal?
Okay.
My name is Pasly, not Pascal.
Okay, fine. Pasi.
Thank you, thank you. I like that.
Okay. What is big dream in you?
My dream is to be one of the biggest artists, especially from East Africa. You know, ukifika kwenye hatua ya kuwa one of the biggest hapa USA tayari, that's a proud to the family, you know what I'm saying? Lazima watakuwa wako proud ukishafika kwenye hatua, so wataishi maisha mazuri tu, aombe Mungu.
So are you uko kwenye mahusiano?
Like I said, yeah.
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 So mahusiano yako ikoje? Changamoto ipi unaipitia?
Na mimi niko maswali. No, she's pressing me on too much. You know what I'm saying? Like, come on, man.
Okay.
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 So, what about you?
Ask.
Upo kwenye mahusiano?
Nope.
Why?
What do you mean why?
Why is that? Why you not?
On me, eh? Sorry, I can't. Sio kwenye mahusiano right now.
So, I'm saying why?
Okay. Sababu.
Ume
Ni okay, let me say in short. Nilikuwa. Sawa eh?
Ulikuwa.
Yes, nilikuwa. But right now, no. I need to chill.
So una How long does it take you to move on?
How long?
Yeah, like, you know.
Bro, one day. One day.
Damn, that's crazy. One day?
I swear to God, one day. I'm not gonna lie.
Why one day? That's crazy. I mean, that's good for you.
That's not
You know what I'm saying? It's really hard for others to move on.
okay. You know, I'm a woman, okay? See, wanawake, we are different, and even young men, we are different, okay?
Mm, mm,
So it depends what kind of mahusiano ulikuwa amo kwa huyu na kwa yule na kwa fulani.
mm. Yeah. But yeah, okay, I get it.
Yes, okay.
And then hivi mwanaume mpaka kufikia kwenye hatua ya kumdate below, what's the requirement?
Yeah.
Like anabidi awe mtu aina gani sana?
To be honest, I don't like the white guy.
Yani inabidi awe mweusi tu.
Yani au mweusi tu, haijalishi mweusi, kama atakuwa mweusi wa chocolate, mweusi, yeah, but awe mweusi kwa maana zaidi sana it's my favorite.
As Ah, so that's the color based on the color you see.
Yeah, that's my colors.
You just don't want white and shit. Ah, boy, you don't want white, but I'm saying inabidi awe wa aina gani? Like hapana kuachana na rangi, awe ni wa aina gani? Labda mwanamke mwenye anajua kuvaa, sijui kuimba, kunini, whatever, you know what I'm saying?
Like awe na muonekano gani? Oh.
It's up to you.
Oh. Ajue kuimba asijui, haijalishi.
Ajue kuvaa, sijue,
Ili mradi tu moyo wangu umemridhia.
ajue kuvaa, sijue.
Ajue asijue, ili mradi eh?
Kwa hiyo uko tayari hata yule mwenye masuti every day. I'm asking.
Ili mradi moyo uridhie udundu, haijalishi.
Mm. Mm.
Yeah.
That's good.
Hata awe mwimbaji, sio eti nampendea juu yeye ni mwimbaji. Eti
Lakini do you see yourself labda unaweza ukadate mtu mwanamuziki like in the future or something?
To yes, but sio eti namdate juu yeye ni mwanamuziki. I just date him because I love him.
Naulizia kwa sababu utawezana, maana unajua mambo ni mengi.
I know mwanamuziki ana mambo mengi sana.
Hali anaguswaguswa kwenye video nini, usije oh, unanifanyia hivi kweli, you know what I'm saying? Inabidi uwe tayari kabisa sana sana kiakili.
Yes.
You think you can handle that?
Kama ni mwanamuziki, sawa?
Hizo pressure.
Eh?
Mm.
Kama ni mwanamuziki ananipenda na mi nampenda, I'm ready for everything.
Mm. Aha. Mm.
Kwa maana hapo lazima ni akili chaji, kwa maana yeye ni mwanamuziki, ataenda huku anananilii mavideo nini, I know atacheza na wanawake, lazima wao wanamshika, wanashikana.
Kwa hiyo Ala.
Yes, so hiyo ni siku nawekea jealous like nani anaenda vile, anaenda kufaa hivi.
Kushika.
Ni siku napiga like anaenda kule anafaa mzuri kijua kulala na wanawake nini, no.
Mm.
So nikiweka hiyo in my head itakuwa like ndio ina happen, but nikikuwa like una pray, unaomba, and then unajua tu anaenda kufanya mziki na ana come back home, kufanya mziki na ana come back home.
Mm. Mm. Hivi ulikuwa na miaka mingapi when ulivyopata mpenzi wako wa kwanza or like your first love? How old were you?
I was going for to be 18.
How long ago was that?
Nigga, it's not like I love him, okay? It's not.
Mm-hmm. Is what?
It was not like nilimpendaga.
Mm. Alikupenda.
Yes.
Mm.
Yes. Now, ilikamata muda.
Sasa nazungumzia yule ambaye wewe ulimpenda ukasema hapa, ah, I'm in love for her, you know what I'm saying?
To be honest,
So like your first love.
I don't know. I don't think I never.
Damn, that's crazy. So na swali tu ndogo sana.
Yes.
Hivi hapa Dayton unaona ni mwanaume gani labda kidogo anaweza yaani akikujia hivi kidogo ana chance?
Au hakuna?
Chance ya kukuwa na mimi.
Au hakuna ile ngana? Maana nasikia wengine huko kuna state nyingine naona wanawake wanasema kabisa hapa mi state yetu hapana, mie siwezi, labda ni wakunipeleka tu sehemu wa usafiri nikitaji kulipiwa simu. Je, na wewe uko hivyo kweli?
Hell no, I can't do like that.
Are you like that? You know?
No, I can't.
Okay, sasa ni yupi kidogo?
Hiyo ni kama like iko na play. To be honest, yeah.
Mwanaume gani state yenu?
Yes. To be honest, hiyo nishasikia. Kwa wanawake wengi wa hapa, mi sidanganyi. Kwa wanawake wengi wa hapa Dayton.
Ndio.
Na kila mtu akisema hivyo labda ana sababu yake ya kusema hivyo.
Ndio.
Na labda anasema eti, oh, mimi bora niolewe nyingine state. Sawa, eh? So me as me, like gisi niko na see it. Wanaume wengi. Sawa, eh? Wanaume wengi. Yaani asilimia. Yaani naweza nikasema tu 4, 5 ya wanaume wasiokunywa pombe. Hapa.
Ah, wenye hawanywi pombe.
Dayton.
Kwa hiyo ambayo ni mapasta manini, amnywi pombe wanangu, mna chance.
Yeah.
Chance nzuri sana.
To be honest, me, you can come to me, but I don't like sipendai mwanaume wa kukunywa wa kuvuta.
Ah, wabene ha. Ah, po.
Yes.
Si tumesikia? Najiweka na tumesikia.
Eti anajiweka na yeye. And na ndo zaidi sana wanawake wengi wengi hawapendagi mwanaume wa kukunywa wa kuvuta.
Yeah. Sasa okay, I don't want to ask that. Okay, so what's the other question?
Ask.
Should I go deeper or not?
Are you gonna ask? Useme.
No. I'm saying like, am I gonna like? Do you want me to ask like deeper question, whatever?
Like what?
Like I don't know.
Okay.
Like you know, you know what?
Have you get married?
Nah. Have you?
Who was your first love like?
What you mean who?
Like, okay.
It was a girl.
Like, okay, I know. Like, kuko mtu, like the same question that you asked me. Who, ambaye nilimpendaga, like, nika, see this guy is good.
Who?
And every time, like, kila muda, yes.
Oh, like a girl I liked.
You most.
Ah, it's not one or two or whatever, you know what I'm saying? But like kumtaja siwezi, lakini yupo ambaye
Okay, I know, yes. And how long you been?
like how long like to date?
Mm-hmm.
That's crazy. It took about 5 months.
5 months.
Yeah.
Bro, you are playing. 5 months.
No. I'm not a player. That is what you don't know the situation, you know what I'm saying?
Okay, that's not my business then.
That's the thing, yeah.
Okay, so my question is the first one and the second, which one was better for you?
No, we got an argument. Bullshit. The first one and the second.
Yes.
I mean, my crush right now is better. What you mean, like my first one?
Your first one. Mahusiano yako ya kwanza na mahusiano yako ya pili.
What they were all better at their own things, you know what I'm saying? Kila mtu alikuwa ni bora kwa ubora wake, you know what I'm saying?
Ya tatu.
So like nikisema nianze kusema huyu ni bora, kuna different mwingi longe sana pene pene.
Yes, that's what is different.
Kuna mmoja alikuwa yani kidogo like kidogo kwenye uplayer na kuna mwingine alikuwa mtulivu sana.
Okay.
Mimi napendaga mwanamke wa kujiheshimu sana. So mwanamke yani mapari yale hobby hapana, not all the time, you know what I'm saying?
Like wa kujiheshimu, kwa maana ukisema mwanamke wa kujiheshimu au anavaa hai.
Kuna party za kuenda, but every party you there, you throwing that ass, everybody catching it. Nah, nigga, I don't want that.
Okay. That's
Okay, so what was that? You got any question?
so,
You got any question? Oh yeah, I had a question.
yes.
How many exes you got?
To be honest, I don't have no ex.
You said you did it. No, your first love was at 18.
Yes, I did it.
So I'm asking how many exes you got?
I don't have it.
Why? Why are you saying that?
Okay. Kwanza, past is past.
Sawa, eh? Haijalishi you do mistake, you do good, whatever.
Pass. Kwa hiyo pass is pass.
But yes, it's a pass. Then even me and you, we are dating and then tuna break up, bro, you are not my ex.
We what?
We date for good and we have to break up for good.
Do y'all think if we date, me and her, we breaking up now?
Who?
Do we? Are we? Do you think so?
What do you mean?
No, I'm saying it's just an example. Like, if me and you we date, do you think we're gonna break up?
Okay.
Like,
I don't know. It depends.
yeah, it don't depend.
It depends how our, okay?
I don't.
Ita depend jinsi wewe na mimi mahusiano jinsi.
Okay.
Yes.
Leave it there.
Keep. Don't make your girl to be jealous.
Leave it there. Okay. So you don't have exes. That's what you're telling me.
No, I don't. Hmm?
You don't have exes.
I don't.
That's what you're telling me.
No.
Hivi unapenda kudate watu famous or like just normal people? Would you like, tuseme kwa mfano, kwa sababu unaonaga sana wanawake mnaposti Fally wangu sijui nini wherever, you know what I'm saying? Like, would you, unaweza penda kumdate moja ya wasanii?
Ah, kuposti.
Pana kupost, kudate wasanii wale maarufu kabisa.
Okay, yes, ulisema kuposti. Hapa nianzie hapo kwa kuposti.
Kama wewe nakuonaga unapostigi Diamond.
Urongo.
Karibu karibu.
Kiukweli, sawa, eh? Siwezi nikamposti mtu ani hata kama awe famous
Au unaona pendaga ma BTS.
asiwe sawa, eh? Awe mtu wowote ule anaishi hapa Ohio, I mean Dayton au sehemu pengine, na mimi simfahamu, eh?
Address hiyo.
Anifahamu, to be honest, like we know each other, naweza nikakupost, yes, 'cause I know you, you know me. Tuseme like mwingine eti nimposti, hell no, kwa sababu simfahamu, anijui.
What you mean you What you mean you know me, I know you? What you mean you know me, I know you? Because I'm asking, like, I'm not famous.
Okay, I know.
Okay.
But you are, okay, let me say you are. You are already, sawa, eh?
I'm going to, yeah.
You are already. Haijalishi eti,
So you have to be in a state.
so haijalishi like ukuwe famous hadi ukuwe stage ya juu huku ndo ukuwe sasa like no, just say ushakuwa famous already. Okay?
Okay.
Yeah. So a lot of people, they know you. I mean, you know some people and there's some people you don't. Okay? Hujui who is playing your music, who listening to your music, who like you, who love you, you don't know.
I know.
Sawa, eh?
Kwa hiyo.
Yes. And they like a mother, eh? Mama, baba, familia na mwanamke mwenyewe anaenda kuolewa. Tuseme kwanza kwa sisi wanawake tunaenda kuolewa, tunajua eti mimi niko hivi, hata akiita hivi ni vizuri kwangu mie, kwa maana wasikuje kuomba hizi hela na kule akaenda kukua mambo mengine, sawa. Yaani tuseme mzazi anayeomba 20, yani kavyo anaotesha ni tuseme kama vile sawa, si wanasemaga wanawake sisi tuko sokoni, sawa, mimi sikatai kwa maana
Uko sokoni bene 30.
tuko sokoni. Tupo sokoni kweli, mimi sijakataa, sawa. Na wanasemaga ukikuwa kwenye soko lazima kila mteja ataona hiki kizuri, hiki nakitaka, hiki sikitaki, sawa.
Ndio. Haya, basi poa. Kwa hiyo wewe naona hali wape ela msumari.
Mimi hapo mimi sija support, sawa eh?
Nasema wewe unadhani tunapaswa kufikia huko, ndio nataka kujua kwa nini tufikie huko tu isikuwe 10 kushusha.
10.
10 kushusha kwa sababu unajua nadhani wewe hivyo mwenyewe unategemea kwamba mume wako asiwe yule ambaye anaishi kwao.
Okay.
Unataka
Acha, oh, samahani
unataka subiri kwanza nimalize.
nisikukatizie hapo, samahani. Sawa.
Unataka awe kivyake, si ndio? Au unataka mkioana mwanze maisha yenu. Sasa na unasapotije wazazi kwa hicho kitu kama wanamkomoa hivi? Kwa nini unasupport?
Okay. We, unajua mimi na support.
Sina wewe unasema nani 18 and up.
Nasema 18 or 19 kupandisha, that's not good. Unajua wanaweza wakaanzia hapo kuona na hela ambazo nyinyi ambao mnaenda kuoa mlikia na shilingi ngapi. Ina sasa hapo ina kuwa mapatano.
Sasa tusiende huko huko, ni hayo ni mambo sasa bokonda anyemu.
Yeah.
Sasa mi nilikuwa nauliza nini? Kwa nini pale ya kumchaji mwanaume, kwa nini familia mbili zisichangize hiyo hela kama 20 wapatie watoto wakaanze maisha vizuri? Kwa sababu nadhani hiyo 20,000 inaweza kuwasaidia vizuri kabisa hata biashara. Sasa kwa nini wazichukue wao pale ya kuwabariki nyinyi? Unajua mila yetu ya Kiafrika unapaswa kuwashukuru wazazi sana sana wa kike, so but like wasingefika huko, you know what I'm saying?
So niko na swali, wewe kama wewe ukipenda kwenda kuoa unapenda kwenda kuweka ngapi?
Mi siwezi kujichagulia kwa sababu hatujichagulii, ila tunasema kwamba it's not fair, you know what I'm saying?
Okay, I know, just
Siwezi nikasema eti nataka, lakini mie na prefer kama basi wewe anaweza kunisikiza basi ya tawefu omi amanda, yani 10,000 iwe yani hiyo ndo mwisho kabisa,
isipandi isishuki.
isipande. Sasa unatoaje zaidi ya 10,000 afu so zero mileage?
Okay, let me hata kama nikujibia swali lako, sawa?
Swali unatoaje zozote hela na sio zero mileage?
Let me answer you your question.
Awa zero mileage.
So unaenda, tuseme mfano, sawa eh? Unakuja kunioa na unaishi na mamako na ndugu zako, sawa eh?
Ndio.
So nami nakuja hapo hapo hapo, sawa eh?
Hawa yale patelwa. Ndio.
Yes. So na mimi naja hapo hapo, inabidi na mimi nikae hapo hapo, kwa maana siwezi nikakwambia wewe tuame, sawa eh? Na ninajua wewe ndio mwanamume humu ndani, hata ukiama, sawa eh? Hata kama una wadogo zako, unajua wao ni wadogo zangu na mimi ndio mkubwa na waendesha, sawa eh? Kukitokea kitu chochote hapo wataanzia kwangu mimi mkubwa, sawa. Hata ukioa, sawa, mwanamke wako anaanza eti tuame nini, sawa eh? Hasa huko mtakapohama, Munahama, si unaacha mama yako eh?
Kake. Ndiyo shehe.
Unahama. Hasa huko ukihama, mama yake akipata shida hatakuja kuishi na wewe, kwa maana umehama mama yako, mama yake akija hatuishi na wewe, kwa maana anaishi na mwanaye, anaishi na mkwe humo humo ndani.
Kidogo ni kweli, maana hiyo nimeongelea kubezi na wanawake wenyewe walivyo, hawataki kwamba ile ameolewa afu tena aende kukaa kwenye familia, yani nyumba moja na familia nzima ya mume. So wanataka kwenda kuanza maisha sehemu yao wao, lakini sasa wanashindwa kufikiria kwamba na umesapoti kwenu amchaji hizo zote hela, so ni kama ni kuforce fulani hivi. To me it's not cool.
Yes, ndo hapo sisi wanawake tunapokosea.
Na mie siwezi kusupport, I mean, hauwezi ukaniamulia. Ndio inapaswa kuwa kwamba mkioana mnapaswa kuanza maisha yenu, lakini ina depend na situation ya familia, ina depend kama ulivyosema wewe ni wa kwanza nini na nini, you know what I'm saying? Inabidi ukae na familia kwa sababu mamako anakuhitaji, labda iwe kama ni familia nzima imejieneza vizuri, labda kidogo, lakini maamuzi ya kuhama kwenye kwao na mme na kwenda kuanza maisha yenu, nadhani wangekuwa wanamwachia mme na familia yake waamue, kwa sababu wao ndo wanajua, kwa sababu mkitoka itakuwa ni hasara kwa mme, kwa sababu ni mme ndo ambaye ataingia kwenye hasara, kwa sababu anaiacha familia, na ikibidi tena hata kule mlipoenda itabidi awe anasaidia nyumbani pia, so ni kama kumuongezea gharama, you know what I'm saying? So na ndo maana mi nasema si support hiyo.
Yeah. Hapo ndio hapo tunapokosea sisi wanawake, sawa eh?
Napenda.
Sijasema kwa ubaya, labda wengine wanaweza wakaona wanafikiria eti nimesema kwa ubaya. Hapana, ndio hivyo sisi wanawake tulivyo, sawa eh?
Hivi
Kushawishi wanaume zetu tuame, Tuache hiyo tabia jamani.
mole Muache. Shit man.
Yes, haijalishi ni mazingira yapi uliyakuta pale nyumbani kwa mume.
Hivi na kaswali hivi isha kukuta hiyo unampenda mkaka fulani lakini ye akili yake iko huko, ikabidi umwambie.
Ngumu.
Ha? Ngumu ngumu kiaje na wakati unampenda?
Sawa, nampenda, sijakataa. Sawa, eh? Nampenda, namfikiria. Sawa, ile wanayosemaga eti ukimwona ukimpenda mtu lazima utakuwa unahisi hiki na hiki hiki kwake. Sawa.
Shit.
Lakini eti ile kwenda kwake, eti nataka niongee na wewe, no, siwezi, siwezi.
Hauwezi hauwezi ukafanya hivyo. Kwa nini?
Nampenda bro, kwanza nikimpenda ndio ile unasemaga ukimpenda mtu sana ndo panakujaga chuki, na hauwezi ukamchukia mtu pasipokuwa na upendo, na yani hapo ulikuwa unampenda, chuki ndo inakuja. Sawa, eh? Yes.
Kwa hiyo unachoniambia ni kwamba wewe hauwezi. Hata unampendaje huwezi ukamwambia.
Mimi hata nampenda kiasi gani, siwezi na haitowahi kutokea
Kwa hiyo hajawahi kutokea. Na unadhani ni sahihi mwanamke yani kumwambia mwanaume like feelings zake, yeah, like how I feel about you and stuff.
kumwambia mwanamume kama nampenda. Ah, kwangu mimi niliyakuta. Sawa, eh?
Ulikutana naye. Je, ulimwambia?
Nilikutana nayo.
Ulimwambia? Ndo hapo sasa.
Sawa. Mimi kwa upande wangu mimi siwezi nikaenda kumwambia mwanamume eti mimi nakupenda.
Si ulikutana naye, ulimwambia?
Nilikutana nayo ndiyo, ila siwezi.
Ulimwambia ndo swali ulikutana nayo. So, tatizo ni kwa swali yangu mimi ni ulimwambia?
Yeah.
Kwa nini?
Siwezi.
Kwa nini hauwezi?
Bro,
Then labda ulikuwa mpenzi.
haijalishi.
Hmm?
Sawa. Unajua sisi niseme sisi wanawake sio kama wanaume. Sawa. Hata mwanaume akuja kwangu ananiambia eti oh, mimi nakupendaga ni hivi na hivi najisikia kwako, na kama umpendi, yani hapo hapo tutakupa jibu hapo hapo.
Mapema.
Sawa, eh? Ukizidisha sana, yani utakula makavu bro.
Kwa hiyo you keep it real. Wewe sio mtu wa kuzungushana nini.
Mie ukija kwangu na kama sikupendi, siku baba sikutaki. Sawa, eh?
Namwambia pale pale live.
Yaani hapo hapo hivyo liwalo na liwe, sio eti nimwambie eti oh, njoo kesho nikupe jibu lako, eti basi njoo leo jioni nikupe jibu lako. Unaona, afu akikuja kule atakuwa anakuja na matumaini, natakiwa na mimi pia, sawa. Inabidi hapo hapo akijileta mpashie rushe bro.
Shit.
Mpe rushe. Mpe rushe tu.
That's great. So like what's your plan like in your life?
Sawa.
Like you said you an upcoming actor. Like what you want to do with the actress? Upo serious au unafanya tu unandi muda?
To be honest, napenda, I really love actors. Okay, napendaga sana kuigiza. Since when jinsi nilikuwa mdogo, unajua vile vya kukambi, wanawake wanakuwa na vikundi vyao na sauti sawa, eh? So jinsi tulivyokuwa kwa hivyo tulikuwa tunaigiza nini. Yeah. And then a lot of my friend wanasema eti unaweza kuwa mwigizaji mzuri the way ulivyo, sawa. You can be serious and I believe you can do it.
So kuanzia
And then when I see myself and then nikijiona and then I can do it.
it's like, oh yeah.
Yeah, I can do it. I can be serious.
It's true.
Yeah.
So you like how long did it take you like kuji found like to find yourself like na kujua kwamba kipaji chako ni kipi, like ulikuwa miaka mingapi ukakuja kugundua kipaji chako?
Ilikuwa ni 2014. Vya shule lazima kutakuwa na michezo.
Oh, kwa hiyo ulikuwa unaigiza.
Yes, so kwa hiyo na mimi nilikuwa naigiza. So hapo ndo madamu wangu ndo ashafika huko na yeye. Ndo akaniambia eti waweza kuwa mwigizaji mzuri, mchekeshaji mzuri. You know.
Hivi Wewe si Mkongomani halisi kabisa.
Yes.
Unaweza kutuimbia ile Okay, unaweza kutuimbia ile nyimbo ya kitaifa ya Kongo ile wanaita Debu.
Wa baba na mama.
Unajua kuimba hadi mwisho?
Ile debu.
Unajua kumaliza na ile.
Batuka oo wani wewe hapa.
Ile debu.
Funga.
Ah?
Useme kitu cha kufungia fungia.
So
Alright, so nadhani tumefikia mwisho wa interview yetu, podcast yetu, na ulikuwa na Pasly all the way from Yat. We
Beloved.
Beloved, and we thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, and my EP is coming on the way. Coming Love, August 1st.
Alafu na mimi naonekana hapo tende nene.
Thank you guys.
Oh shit, man.
And our movie is coming soon.